Mtazamaji, ni Jumamosi nyingine, karibu tena kwa kipindi Bab Kubwa Uketo wa Lugha ndani ya Imani TV, ambapo kila siku tunakuambia kwamba tunapokujenga kiimani, vile vile Kiswahili tunakijenga kwa kuweza kukufahamisha wewe mpenzi mtazamaji, sasa na mwanafunzi ambaye yuko pale nyumbani, ikizingatiwa kwa sasa kuna wale ambao hawajaenda shuleni, tunaweza tu kuwakumbusha ni kipi ambacho mnatakiwa mfanye. Na leo hii tutakuwa tunazungumzia karatasi ya tatu kama sijakosea, na niko hapa ndani na mwalimu wangu ambaye ataweza kujitambulisha yeye ni nani, anafunza shule ipi, alafu tutakuwa tunaendelea. Yote tisa kumi. Karibu, mie ni Naomy Ambwaya. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Imani Television, na vile vile kama utakikosa kipindi hiki, kama utaukosa uondo huu hapa ndani, basi unakimbia kwenye mtandao wa YouTube ambao utatupata Imani Television Kenya. Na kama uko na swali lolote, unaweza tumia nambari ambayo iko pale chini kwenye kiwango cha kwako, mahali popote ambapo unatazama, manake sisi hapa tuko hapa kwa ajili yako. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Utatuambia wewe ni nani, unatoka wapi, unafunza wapi, alafu tuendelee mbele.
Asante. Mwanzo nashukuru kwa kuletwa kwa jukwaa hili lenu. Nashukuru sana. Mie naitwa Bwana Wanjala Simiyu. Mie ni mwalimu, tena mie ni mhadhiri. Mie ni mwalimu wa Kiswahili na vile vile mie ni mwalimu wa mapisi ama tunaita historia. Nafunza shule ya upili ya wasichana ya Mitua. Kisha wakati mwingine nafunza chuo kikuu cha Mlima Kenya.
Mlima Kenya.
Mount Kenya.
Unaenda huko kujifunza Kiswahili?
Huko nafunza mawasiliano. Watu wengi wanasema communication skills.
Mawasiliano, jinsi ya kuwasiliana. Oho. Unafunza huko. Na kama sa huo una balance, aha, una
Naam. Tumeratibisha, nafunza huko asubuhi kisha saa 8 nakimbia huko.
aha, kwa chuo kikuu.
Naenda chuoni huko nakuwa huko na masaa 4 au 2.
Ni chuo kipi hiki cha Kitale ama?
Cha Kitale hapa.
Oho, si kile cha Eldoret.
La. Wakati mwingine naenda Kakamega ama hapa Kitale.
Ni hapa. Ehe. Na huwa kwa maana umewazoea wanafunzi wa shule ya upili, labda je, huku kwingine mmezoeana tu?
Mwanafunzi ni mwanafunzi tu, mwanafunzi ni mwanafunzi.
Ehe.
Iwapo wewe mwalimu umeenda pale kufunza, yeye atachukua nafasi yake ya mwanafunzi, hata awe mkubwa kwa umri kukuliko, lakini atachukua nafasi yake kama mwanafunzi.
Labda umesema ati somo la mapisi, hiyo history.
Mapisi ama historia.
Aha, sasa unajaribu kuziunganisha namna gani? Maanake unafunza Kiswahili, wakati huo huo unafunza somo la mapisi, ukimaliza pale unaenda unafunza mawasiliano.
Mawasiliano, naam.
Labda kunaendaje pale?
Unajua ratiba sasa, nimeenda na mratibu wa shule ya upili, tena vile vile mratibu wa chuoni. Huku ameniweka asubuhi mpaka saa 6, kisha huku nimewekwa jioni.
Umeajiriwa na tume ya
Niliajiriwa na tume kitambo, nina tajriba ya miaka mingi mno.
kitambo?
Niliajiriwa na tume mwaka wa 2010.
10. Uko na miaka 10 sasa.
Ndio hivyo.
Kumbe umekolea.
Ndio hivyo.
Leo uko na yapi ya kuambia wanafunzi?
Leo nimekuja hapa kwa ajili ya fasihi. Naipenda fasihi sana, na fasihi ndio inafanya Kiswahili kinatamba, kwa sababu wanafunzi wengi wanakwepa matumizi ya lugha, wanasema ni sehemu ngumu.
Kina.
Wanaenda kwa sehemu ya fasihi, wazoezoe alama, ndio matokeo yanakuwa bora. Tena fasihi inapendeza kwa sababu ni sanaa ambayo imerembwa, ndio maana wanafunzi wanaipenda kuliko somo kama mfano la ufahamu, masomo ya matumizi ya lugha, naona ni magumu mno.
Ehe. Ya lugha. Maanake pale ndani utapata wale ambao wako na mchezo fulani katika pia hiyo riwaya, si ni kweli?
Naam.
Sasa unapata inakuwa inavutia wanafunzi.
Ndio hivyo, hata wakati mwingine huwa tunaalika watu wanakuja kuigiza na wanafunzi wanapenda hivyo sana, kwa sababu fasihi ukiigiza inapata uhai, na ikipata uhai inazama kwa razini za mwanafunzi sana kuliko kusoma hivyo.
Aha. Nilipokuwa shule ya upili nilisoma riwaya ya Utengano na nilikuwa napenda mmoja wa wale waigizaji alikuwa anaitwa Maimuna.
Naam. Utengano mimi nimeifunza nikianza kufunza kwa hii taaluma ya ualimu. Kisha Utengano ilipotolewa kukaja na ya Walibora, Kidagaa Kimemwozea.
Kidagaa Kimemwozea.
Aha.
Aha.
Ndio sasa hiyo imepishwa na Chozi la Heri.
Aha. Chozi la Heri ambayo tutakuwa tunaizungumzia siku ya leo.
Naam.
Tutakuwa tunajua hili Chozi la Heri ni nini.
Ndio maana.
Wanafunzi kaa ange, manake mwalimu ako hapa kwa ajili yako mahali popote ambapo unatutazama. Na je, kuna wale labda wanaweza uliza Chozi la Heri linafunzwa kuanzia kidato kipi ama shule, kuanzia shule ya msingi labda?
La, Chozi la Heri ni somo ambalo wanafunzi wanaanza kuhakiki wakiwa kidato cha tatu na cha nne.
Na ukikuwa kidato cha kwanza unapaswa pia kupitia pitia ama muda wako bado?
Kuna riwaya nyingine ambazo tunawapea ambazo hazina mawanda mapana, nyepesi nyepesi.
Wale wa darasa wa kidato Cha pili.
cha kwanza na cha pili. Lakini wafikapo cha tatu na cha nne wanafaa kujiandaa kwa Chozi la Heri kwa sababu watatahiniwa kwa mtihani kitaifa.
Hasa ni wale wa kidato cha tatu na kidato cha nne. Wanafunzi wa kidato cha tatu, najua sana sana hao wako nyumbani kwa sasa, manake hawajafungua shule. Wale wa kidato cha tatu, mahali popote ambapo mnatutazama, na sijasema wa kidato cha tatu peke yake, manake pia wale wa kidato cha nne wako na nafasi nzuri, manake si wanajitayarisha kwa ajili ya mtihani wao wa kitaifa. Lazima pia wakuwe macho kabisa.
Wakae ange hata walimu vile vile. Unajua walimu tunakuwa wapishi na tunasahau kuwa kuna wapishi wengine. Pengine mimi ni mpishi mzuri kuliko nyinyi walimu
wengine ambao wanatutazama.
Au pengine na uhaba fulani.
Unaweza
Wakitazama hivyo watajua ni wapi ambapo pengine wamesahau. Naam.
Na kama mwalimu pia uko na mchango wowote, basi unaweza tutumia kupitia nambari ile ambayo iko pale chini kwenye kiwambo cha kwako, maanake tutakuwa tunafurahikia sana kuweza kupata mchango wako mahali popote ambapo unatutazama. Tukianzia pale mwalimu, hii riwaya ya Chozi la Heri iliandikwa na nani? Alafu tuendelee.
Naam, ndio sasa chenye kimenileta hapa leo ni kuangazia yale, kwa sababu riwaya ni fasihi ambayo unaianza kwa juu, na tunasema leo tunaangazia jalada.
Jalada.
Jalada. Jalada, wale ambao hawalifahamu, jalada ni hii picha na michoro hii.
Na maandishi yale ya juu.
ikiwemo Rangi, ikiwemo maandishi, hiyo ndio jalada.
Nyusi zile zenye naziona, Kope zote.
zote. Ndio hivyo. Ndio nataka leo ni tafsiri jalada kwa sababu mzungu alisema "Don't judge the book by its cover", lakini sisi wanafasihi
Lazima tunaangazia. Wanaweza leta kwa mtihani jalada.
Naam. Wanaweza leta swali hata la alama 20 wakasema jadili ama tafsiri jalada ya Chozi la Heri. Naam. Ni maswali ambayo yamekuja, yamekuwepo. Naam.
Na tunaendelea yatakuwepo bado.
Naam. Na mwanafunzi kufahamu ahakiki vizuri kitabu ni sharti aanze kwa jalada.
ajue
Naam.
Ajue
Kwa sababu jalada inazungumzia yote yaliyomo.
Tukianzia pale jalada, niko naona kuna jicho pale. Ninaona hizi ni kope.
Naam.
Kuna kope pale. Alafu kunaona kuna chozi linateremka. Na vile vile kwa hiyo machozi ama sijui ni chozi, ninaona kuna watu watatu wako hapo ndani.
Chozi,
Lazima labda utuelezee hiyo inamaanisha nini. Alafu pia niko naona zile rangi na sijui zile rangi zinamaanisha nini.
Kila rangi ina maana yake.
Ina maana yake.
Naam.
Sawa, uwanja ni wako.
Asante. Hivyo kwa kujadili leo tutaanza kwa jalada, na bila shaka mmetizama. Tuanze na rangi sehemu ya juu. Tunaona sehemu ya juu kumekolea rangi ya kijani kibichi. Rangi ya kijani kibichi ina maana yake kifasihi. Inamaanisha rutuba.
Rutuba.
Ama malighafi. Na tunaona katika riwaya hii kuna sehemu nyingi ambazo zina rutuba sana katika mandhari ya riwaya. Tukianza mwanzo, kuna mhusika anaitwa Ridhaa. Ridhaa tunaambiwa alihamia msitu ambao unaitwa msitu wa Heri. Ule msitu wa Heri akaenda kule akaingia kwa ukulima. Akalima, akazalisha, akakuwa tajiri. Maana yake hiyo, kijani kibichi.
Kijani kibichi.
Kisha tunaona pale chini kuna rangi nyeupe hapo.
Ninaitazama.
Naam, rangi nyeupe ambayo ni jina la mwandishi.
Jina la mwandishi.
Pia ina maana, weupe unamaanisha amani.
Amani.
Naam. Na tena vile vile weupe unamaanisha ukomavu wa mwandishi. Hiyo inamaanisha mwandishi Assumpta K. Matei ni mtu ambaye amekomaa kwa uandishi wa fasihi. Naam. Kisha pale tunaona huku huo
Rangi ya
Kijani kibichi kiko kimekolea sana weusi.
Weusi fulani.
Kukolea weusi huo inamaanisha kwenye riwaya kuna madhila ama niseme matatizo mengi wameyapitia mengi sana.
Ambayo matatizo ambayo watu wanaweza pitia.
Ndio maana tunasema chozi la heri. Wahusika humu ndani wamepitia madhila sana, kumekuwa na maafa, kumekuwa na vita.
Mengi.
Kwa mfano familia ya Ridhaa ambaye ni mhusika mkuu katika hii riwaya. Ridhaa, riwaya ikianza tunaona amehuzunika mno. Familia yake yote amepoteza, familia yake yote walichomwa. Kisha tunaona wahusika wengine wamepoteza wazazi wao katika riwaya.
Wazazi wao.
Hivyo weusi huo unaonyesha shida ambazo zimewakumba wahusika katika riwaya ya Chozi la Heri. Vile vile tunaona rangi ya samawati hapa.
Kwa kimombo tutasema blue.
Blue. Hii rangi ya samawati inamaanisha katika zile shida ambazo wanapitia wana matumaini. Inaonyesha matumaini. Hivyo ndio maana wanasema chozi la heri. Kumaanisha kwa matatizo ambayo wamekumbana nayo katika riwaya baadaye kuna matumaini.
Kuna matumaini mbeleni.
Naam. Kwa mfano huyu Ridhaa akaipoteza familia yake yote, mke wake Teri, mwanawe Anatila, kisha akabaki na mmoja Mwangeka.
Watoto wake.
Mwangeka alikuwa kumvuta machozi.
Ya babake.
Naam. Hivyo hiyo rangi ya samawati inamaanisha kuna matumaini. Kisha tunaona mchoro wa jicho.
Kuna jicho kubwa pale.
Naam. Huu mchoro tunaona jicho hili linatoa chozi. Chozi kulingana na kamusi ya karne ya 21 ni tone la maji ambalo linatoka kwenye jicho.
Maji. Jicho la mtu.
Chozi linatiririka wakati mwingine kwa sababu ya huzuni na wakati mwingine kwa sababu ya furaha.
La furaha.
Hivi tunaona wahusika katika hii riwaya ni wahusika ambao wametiririkwa na machozi mengi kwa sababu ya matatizo ambayo yanapitia. Ridhaa analia kupoteza familia kwake. Tunamuona Umu anapoteza dada yake Mwaliko na nduguye Dick. Wanaibwa, wanapeleka utumwani. Kuna chozi. Hivi hili chozi linaonyesha matatizo ambayo wahusika wanayapitia. Lakini baadaye tunaambiwa ni chozi la heri, kwa sababu kwenye chozi tunaona wahusika watatu.
Watatu wako hapo ndani.
Bila shaka wahusika watatu katika riwaya ni Umulkheri, Dick na Mwaliko.
Hao walitoka wapi sasa?
Umulkheri, Dick na Mwaliko walikuwa watoto wa Kangata. Kisha baba yao alipokufa, mama yao akawatoroka, wakabaki peke yao. Kisha aliyekuwa anawasaidia kama yaya anaitwa Sauna, akawaiba hawa Mwaliko na Dick.
Akawapeleka wapi?
Akawaiba kisha akawapeleka kuwauza wafanye kazi utumwani. Huyo Dick akauzwa kwa mama mwingine ambaye alikuwa anafanya biashara ya mihadarati. Akafanyishwa kazi ya kuuza mihadarati kwa nguvu. Lakini baadaye ili chozi ni la heri kwa sababu tutaona makutano, wanapatana baadaye. Umulkheri anaunganishwa na wanuna wake Dick na Mwaliko.
Anakutana na ndugu zake.
Kisha tunapata rangi hapa manjano.
Yellow.
Tunaona, naam. Manjano hii inaonyesha katika riwaya kuna rutuba, lakini kuna sehemu nyingi ambayo inakosa rutuba. Unaona mmea majani yake akipoteza rangi yakakuwa hivyo, inamaanisha hayana rutuba.
Umepanda. Rangi inakuwa.
Huko kukosa rutuba kunamaanisha kuna wahusika katika hii riwaya ambao wanakosa utu, si rutuba tu. Kuna wahusika katika hii riwaya ambao wanakolea kwa umaskini mkubwa. Riwaya ina mafisadi,
Mafisadi mengi.
mafisadi wengi mno. Riwaya hii ina viongozi ambao wanaendeleza maafa.
Na hilo linafanyika, unaona katika mataifa mengine pia unapata
Naam, ndio maana wanasema fasihi ni kioo.
cha jamii.
Fasihi si uongo tu. Fasihi inaakisi matukio ambayo yanafanyika katika jamii. Tunaona katika jamii ya Afrika mambo kama haya yanafanyika.
Yanafanyika, yanatendeka.
Ndio hivyo.
Juzi tuliona katika taifa jirani la Uganda pale, wakati ambapo kulikuwa na yale madhila.
Naam.
Wakamshika yule kiongozi wa upinzani, nikimtaja, wakamshika watu wakafa, zaidi ya watu 16 huko walipoteza maisha yao.
Naam. Naam. Hilo linaangaziwa vile vile kwenye hii riwaya ya Chozi la Heri.
Ehe, uongozi mbaya.
Uongozi mbaya. Ni uongozi mbaya ndio unafanya wahusika katika hii riwaya wanaumia, wanapitia mateso na misukosuko. Kwa mfano, kulikuwepo na awamu ambao kulikuwa na uchaguzi, kisha kukawa na wagombezi wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Mwekevu wa kike akashinda huo uchaguzi, lakini ikawa hii jamii ambayo imeegemea kwa ubabe dume ikaona mwanamke hafai kuwa kiongozi.
Ehe. Hafai kuongoza.
Ndio vile walifanya hivyo, kukawa na mapigano. Yale mapigano yakaleta maafa.
Yakakolea sana.
Ndio hivyo.
Lakini ni njia zetu za nchi zetu za Afrika, mwalimu, shikilia pale, maanake tunapata kopo la maji, alafu tukirejea basi tutakuwa tunaendelea.
Naam. Asante.
Kuna maswali mengi ambayo niko nayo kuhusiana na hiyo jazanda. Je, wanaweza uliza mwanafunzi swali vipi wakati inafika katika karatasi ya mtihani pale?
Naam.
Tunapata kopo la maji, tukirejea tutakuwa tunaendeleza mafunzo yetu papa hapa.